Na tokea juzi tunaeleza moja kati ya sharti za la ilaha illa Allah. Tulisema la ilaha illa Allah ina sharti ngapi? Ina sharti saba. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Inakuwa hivyo. Kuna watu ukienda kwenye, huyo alimpigia, lakini ukienda pile kwenye comments za somo la jana, kwenye comment kuna mtu mmoja anataka darasa la Jumapili, sema shekhe, sijaliona shekhe, sipitwi na darasa hata moja, nirushie. Sasa jamani, kwa wale hawakupata madarasa Jumapili, Jumapili hatukuwa na darasa kwa sababu kulikuwa na dharura. Kwa hiyo wajibu wote wako wengi, lakini wajibu wote kwa umoja wao. Jumapili hatukuwa na darasa kwa sababu kulikuwa kuna dharura. Kwa hiyo jibu ndio hilo. Na kwa wale ambao wanaomba warushiwe karatasi kama ambavyo alivyoomba Ustadhi Suleimani wa Dar es Salaam, nimewajibu kwenye comment kule, watuambie wako wapi na namba zao ni zipi. Kwenye darasa hii wako watu wamejitolea sadaka, watatoa photocopy idadi yoyote mpaka darasa litakapokuwa limeisha. Kwa hiyo hawa watu wapo. Lakini pia kwa kutokuwepo darasa Jumapili, mimi niombe radhi kwa nyote wana darasa, lakini kwa wale ambao wamenipa sadaka zao, Madrasatu Al-Tadhib wananipa usafiri, ananipa mafuta. Lakini pia Sheikh Abdallah huyo bwana msafiri wetu kutoka Dar es Salaam leo kahudhuria darasa, ana mtu ambaye huwa anamuomba mafuta kwa ajili ya Sheikh Isa, anatoka mbali. Lakini pia kaka yake na Sheikh Isa na yeye huwa anatoa naye sadaka zake. Lakini isitoshe Sheikh Abu hapa yuko anarekodi, yuko mtu nyuma yake anamwezesha usafiri wa kuja na kurudi na kila kitu. Kwa hiyo wale waliotoa sadaka zao hatukurusha darasa ya Jumapili, basi waniwie radhi, na hiyo ni kiungwana, lazima tuombe radhi. Leo bado tunaendelea na kuzungumza sharti ya tano ya ikhlas, ambayo sharti ya tano ni nini? Asidiku, ukweli. Tulisema ili uzungumze ukweli, ufidishe, unogeshe, lazima utumie aya zaidi ya 160 na kidogo. Kwa hiyo tunadondoa tu kidogo katika hizo. Jana tulizungumza uongo ni nini? Ukweli ni nini? Ukweli ni kitu gani? Leo tunazungumza aina za uongo. Astaghfirullah, astaghfirullah. Tunazungumza aina za ukweli, aina za ukweli na matunda yake. Aina za ukweli na matunda yake. Nafikiria tumepata karatasi. Karatasi hizi zinatoka kwenye, acha ile karatasi ya chini kabisa, ile ya chini haihusiani, hiyo ya namba moja, namba mbili, namba moja, namba mbili, hiyo ya chini kabisa ni darasa lingine litakalokuja kuzungumzia mahaba. Hiyo namba moja, namba mbili. Hapa tuko tunazungumza, kuna watu wana meza mate huko, anataka na karatasi. Lakini ndio hiyo faliatanafasi, lazima watu washindane. Hiyo karatasi namba moja, namba mbili mmeziona eh? Hiyo namba moja, maelezo haya, kitabu tulichotumia hapa ni kitabu Min Waswaya Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Min Waswaya Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Nafikiria tulikiandika katika vitabu vyetu kule, Min Waswaya Rasuli, si ndio?
Kwenye vitabu vyetu kule kipo hicho kitabu, tulikiandika tena tukaandika juzu zote tatu. Min wasaya rasuli sallallahu alaihi wasallam kipo? Kipo. Ndiyo inatoa karatasi namba 1 namba 2. Lakini pia hapo kwenye namba 1 hapo hapo, acha ile paragrafu ya kwanza. Acha paragrafu ya kwanza inayosema arrajulu asalih, inaishi hapo. Kuna thumma yaqulu, mmepaona? Thumma yaqulu baada dhalika fi Minhajul Muslim. Hicho ni kitabu kingine. Kitabu kingine ambacho haya maelezo atakayoyaeleza hapa huyu Min Wasaya ameyanukuu kutoka kwenye kitabu Minhajul Muslim. Mkitaka tulete pia na hicho kitabu kurasa zake tutakileta, kwa sababu kipo. Kipo. Kwa hiyo maelezo haya utakuta kwenye hicho kitabu Min Wasaya Rasulullah sallama, lakini pia utakuta kwenye kitabu Minhaju al-Muslim. Leo tunazungumzia aina za ukweli. Aina za ukweli. Namba 1, mmepaona pale imeandikwa sidqu, acha ile fi. Aina ya kwanza ya ukweli inaitwa sidqul hadithi. Sidqul hadithi, ukweli wa maneno, ukweli wa mazungumzo, ukweli wa maneno. Kuna aina inaitwa ukweli wa maneno. Nitakatakata baadhi ya maneno, sintayasoma kwa sababu ya kuogopa tunaweza tukachukua muda mrefu, kwa sababu tukimaliza kusoma aina za ukweli tutazungumza pia faida, matunda ya ukweli. Anasema falmuslimu, Muislamu, idha hadatha, atakapokuwa anaongea, la yuhaddith, asiongee, bighairi haqi, pasina kusema haki wa sidqi, na ukweli. Mmepaona hapo? Kwa inaendelea, lakini aina ya kwanza inaitwa sidqul hadithi, ukweli wa maneno, ukweli wa maongezi. Na ndiyo alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayamzahu wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allahu wa yarda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya utani, lakini alikuwa asemi isipokuwa kweli. Sasa leo wako waigizaji wengi wanaoigiza igiza, wako wanaojiita wachekeshaji, lakini mimi huwa nawaita wachokeshaji. Wako wanaojiita wachekeshaji, lakini mimi naita wachokeshaji. Wanazichokesha tu akili. Ukiwasikiliza maelezo yao mengi ni ya nini? Uongo tu, ubongo. Na hata sisi watu wa maulidi, wako baadhi ya viongozi wetu wanaamua kutuletea uongo kwenye maulidi, wanawaleta watu wachekeshaji, lakini baadhi ya maneno wanayosema hao wachekeshaji wanasema uongo. Kwa hiyo hawa watu la ilaha illa Allah wameitendea haki au hawajaitendea haki? Tendea haki, kwa sababu umekosa sharti Sidqul hadithi. Kwa hiyo hakikisha ukizungumza ongea kweli tu. Hiyo ni ya kwanza. Na huku kuna hadithi ayatul munafiq thalatha inafahamika, idha hadatha ni unafiki huo, ni unafiki. Na hiyo haiendi kwenye kusema uongo tu, inakwenda mpaka mbali ya hizo, mbali ya uongo, inakwenda mpaka kwenye annamima, kusengenya, alghiba, kuteta, na kwenda mpaka huko. Na watu, naomba tuelewe kitu kimoja.
Kaburini zitatolewa adhabu kwa mafungu, yani kwa viwango. Kwa viwango. Kuna mtu ataadhibiwa kaburini robo ya adhabu, kuna mtu ataadhibiwa nusu, robo tatu, adhabu kamili. Lakini anasema Imamu al-Ghazali rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu katika kitabu chake Mukashafatul Qulub, anasema robo nzima ya adhabu ya kaburini itatokana na uongo na utesi. Robo nzima ya kuadhibiwa ni uongo na utesi. Na watu wengi kwenye uongo hatujui. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha kadhaba al-abdu tanahal malakani, anaposema mtu uongo, hawa malaika wawili, huyu Raqibu na Atid, huwa wanakimbia, huwa wanamwepa. Kwa nini? Kwa sababu ya kinywa chake kinafanyaje? Kinanuka. Na hiyo kwa nyumati za zamani wao ilikuwa mtu akisema uongo harufu inatoka, lakini sisi tumekuwa ni ummatu marhuma, tumerehemewa, Mwenyezi Mungu anatustiri. Ukisema uongo wanaosikia ni hawa malaika, ile harufu, watu wengine hawasikii. Kwa hiyo angalia ubaya jinsi ulivyo. Na miongoni mwa watu ambao watakuja kiyama hali ya kuwa alama yao ndimi kutoka nje ni mudminul khamr, mtu ambaye amekufa nywa pombe, atakuja ulimi wake umetoka. Lakini wasahibul kadhibi wal ghiba wan namima, na mtu ambaye ana tabia ya uongo, utesi na usengenyaji, atakuja ulimi wake umefanyaje? Umetoka. Kwa sababu kiyama tutafuliwa, watu watakuwa na aina aina. Wako watu watakuwa na matumbo makubwa sana, wako watu watakuwa na nyuchi kubwa sana, wako watu watakuwa na tembea kwa bila miguu hivyo. Tutakuja watu aina kwa hiyo. Kwa sidq hadithi, tujitahidi sana kusema ukweli. Ya pili inaitwa sidqul muamala. Sidqul muamala, ukweli katika kuamiliana na watu. Ukweli katika kuamiliana. Muamala ni kazi, mazingira ya utendaji wa kazi. Ukweli katika mazingira ya utendaji wa kazi. Falmuslim, Muislam, idha amala ahadan, anapofanya kazi na mtu yoyote, saddaqahu fi muamalatihi, ni lazima afanye kweli katika muamala wake, ni lazima. Fala yaghish wala yakhda wala yazur, yanakataza yote na ndio tunayafanya hayo. Sheikh Shabani, nyinyi kwenye kazi zenu hizo za tiba, sema tukusaidie Sheikh Shabani, kwenye kazi zenu za tiba, nyinyi mnafanya tiba na anko wangu yuko pale, huwa inatokea unamwambia mteja aende akanunue dawa, unamwandikia jina ambalo unajua jina hilo sio jina la dawa. Kwa hiyo anauliza, anambia hiyo hatuna, hiyo hatuna. Alafu naambia hii sio ya hapa hii. Huo ni mfano mdogo, lakini ni kwenye muamala wowote, yani kazi yote ukipewa usilete uongo. Uongo kwa hiyo hauishi kwenye maneno. Wewe ni fundi garage, umeletewa spare uliyotaka original, usimfungie mtu spare feki. Unatayarisha scones, waambie watu kwamba iwe upe sio keki, iwe upe ni rangi nimeweka. Usiseme za mayai hizi, keki za mayai hizi mayai. Unafanya hoteli, usiweke wali jaa mchuzi juu. Naeleweka eh? Wali jaa mchuzi juu. Nimeshaweka hapo, hamjaelewa. Maana wanaambiana tupatie sahani moja wali jaa mchuzi juu, yaani wali wa jana mchuzi wa juzi.
Nimefahamika eh? Kwa hiyo fundi wa ujenzi Bwana Suleimani yuko hapa. Mafundi wa ujenzi, umepatana na mtu, mimi bwana nitakujengea hapa, hela yangu ya kujenga hapa milioni 1, mkakubaliana, usichukue simenti ya mtu, utakuwa umeshindwa ukweli kwenye kazi. Na mifano ni mingi. Imamu unaletewa mzigo ukiambiwa wagawie waumini, yaani akasema hivyo usichukue. Au unaweza kusema na mimi pia si muumini wa dini. Wewe umeambiwa wagawie waumini wako, usichukue. Muulize bwana, ni waumini tu na mimi nataka. Na wewe utachukua shekhe. Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa sidqul muamala, ukweli katika matendo. Na hata hivyo kwenye nyumba zetu, kwenye mapenzi, fanya kitendo ambacho ni cha halali tu, usiingie kwenye kitendo ambacho sio cha halali, utakuwa umekosa ukweli. Nafahamika nafikiri. Maana hapa tunafundishana watu wazima. Kwa hiyo inaitwa sidqul muamala. Na hii ni sehemu nyingi sana, watu wengi hapa wanafanya matatizo mengi sana sana sana. Unampa mtu akulimie shamba, bwana mbegu hizi pandikiza, mtu mwingine anachota maharage anaenda kupika nyumbani kwake. Usifanye hivyo. Yuko mtu mmoja alipewa kazi ya kubeba mzigo. Alikuwa yeye ni mbebaji mzigo wakati wa Nabiullah Isa alayhi salam. Sana watu wengi hapa wanafanya matatizo mengi sana sana sana. Nampa mtu akulimie shamba, bwana mbegu hizi pandikiza, mtu mwingine anachota maharage anaenda kupika nyumbani kwake. Usifanye hivyo. Yuko mtu mmoja alipewa kazi ya kubeba mzigo. Alikuwa yeye ni mbebaji mzigo wakati wa Nabiullah Isa alayhi salam. Sasa siku hiyo kwake kukawa hakuna hata, alibeba kuni, siku alibeba kuni, kukawa hakuna kuni, kwa anahamisha rudi, akaona sasa mimi nyumbani itakuwa hivi hivi. Kisa kiko kwenye kitabu, tunahitaji kitabu aje. Akachukua ukuni moja akaficha njiani, chomoa akaficha. Basi yule bwana akafa. Baada ya kufa akazikwa. Alipozikwa kwenye kaburi lake mle kukawa kunasikika kilio. Watu wanapiga, mbona kelele hapo? Yaani jamaa pale kaburi pale ndio kelele zinatoka. Basi kamwendea Nabiullah Isa alayhi salam. Alikuwa kabla Nabiullah Isa, alikuwa kabla Nabiullah Isa. Kaambia bwana, umekuja wewe hapa, sisi tunasumbuliwa hapa, wewe unahisha watu. Kuna mtu mmoja hapa alizikwa hapa. Ilikuwa kabla Nabiullah Isa. Alizikwa hapa. Sasa huwa anapiga piga kelele hapa, analia sana. Sidqul muamala. Ukipewa kazi na mtu ifanye unavyotakiwa kufanya. Twende. Nabiullah Isa akaenda akafanya idhini ya Mwenyezi Mungu ile, wa uhil mauta biidhni, na hiyo idhini tushafundisha. Lakini yuko mtu mmoja tu alikuwa anatumia kuisoma kama dua. Na Sheikh Nyembo huwa anajaribu siku nyingine, lakini anaikwepa. Idhini ipo ambayo imetamkwa kwenye kitabu Imamu Suyuti ameiandika vizuri sana ile wa uhil mauta biidhnillah, kwamba ile idhini kuna maneno alikuwa anasema anatamka, na wameandika wanachuoni kwamba akitokea mtu mwehu ukamwandikia hayo maneno ukampa anapona. Yapo kwenye Ad-Durr Manthuru fi tafsiri Ma'thur. Ukija kwangu sikupi, tafuta kitabu hicho. Au ukitaka nikupe kanzu ya Sheikh. Sijuzi mmefanya kazi hapo mnaona cheka cheka. Mbona mnafanya kazi nzuri kwa Sheikh, mtakuwa Sheikh anacheka cheka. Sasa mnaminya tu hapo. Kwa hiyo akasoma yale maneno. Mkuka fi samai kama mkuka fil ardhi. Akasoma. Akatoa. Bwana, alhamdulillah. Isa anambia, wewe unashukuru nini? Anasema, yani hivi umeniita hivi ndio nimefanyaje?
Ndio nimepumzika, ndio maana nashukuru. Sasa wewe hebu tuambie, hawa jamaa wanasema wanapiga piga kelele nini? Anasema napiga kelele ya Nabii Allah, huku kaburini ninaadhibiwa, na siadhibiwi kwa jambo kubwa, naadhibiwa kitu kidogo tu. Mimi nilikuwa ni mbebaji wa mizigo, nikapewa kubeba mzigo siku moja wa kuni, nikachukua ukuni huu. Basi tokea miaka 100 mpaka leo bado naadhibiwa kwa nini? Ukuni mmoja.
Sallu ala nabii.
Sidqul muamala. Ukipewa kazi ya mtu fanya kazi. Kwa sisi ambao tunafanya hizi kazi, mtu kaja, vifaa vyako shingapi, unamwandikia vifaa. Ah, mimi sitaki bwana, nunua vifaa mwenyewe. Unanunua vifaa, imebaki hela kwenye vifaa vyake, mrudishie, sio yako. Wewe hela yako ushamwambia nipe 20,000, nipe 30,000, kakupa 30. Umeenda sokoni, kuku ilikuwa 30,000, umepata kuku 28, kuna 2,000 yake hapo, rudisha. Mwambie bwana, kwenye vifaa vyako hela vifaa ilibaki. Ah, sheke, tumia. Tumia. Sidqul muamala. Wake zetu, umepewa, mume anakupa pocket money yako, na sisi wanaume huwa hatujui. Mwanamke anapewa zawadi nne. Zawadi nne. Zawadi ya kwanza anapewa mara moja tu, hairudii. Ni zawadi gani? Ni mahari. Fatu nisa sadaqatuhinna tahila. Zawadi mara moja. Lakini mwanamke anatakiwa awe na pocket money yake. Lakini pia mwanamke huwa anakuwa na zawadi, amefanya kitu kizuri mwanamke, mashallah, basi mwangalizie basi hata soda. Hivi vitu mke wangu leo hii Singida Dodoma ya leo hii, mbinu mpya. Unaishi hapo tu. Mpaka na kasadaka. Inaeleweka jamani? Sheikh Shabani, wewe una mashariki na magharibi. Sasa mwanamke unapewa pocket money yako ipo. Mwanaume ana uwezo. Anakupa 3,000, 4,000, 5,000, hizi za kwako. Sio za wanja, sio za nini. Hela za wanja, kumnunulia mwanamke wanja, kununua dekio, mpaka ufagio wa nyumbani kwako inaitwa almuuna. Hayo ni matumizi ya lazima. Mwanamke hatakiwi mpaka dekio limesambuka sambuka. Hapana. Ufagio mpaka mwanamke anajipinda kabisa chini umeisha. Una nivocha tu. Nivocha. Kwa mwanamke anapokuwa anapewa pocket money yake akawa na matumizi ya sokoni yamebaki, haruhusiwi kufanyaje? Haruhusiwi kufanyaje? Haruhusiwi kuchukua. Leo vipi? Leo mume wangu chakula cha leo ni kadha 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 kadha. Aha, shilingi ngapi? Hapa kwa nani hapa 18,000. Haya. Ameenda sokoni amkuta muhogo nafuu. Mmepanga 2,000 2,000, huyu anauza 1,500. Mlipanga 4,000, kumbe ni 3,000 mafungu mawili. Kuna elfu imebaki hapo. Nyanya zimekuwa nyingi. Kwenye 18 hapa kaemea, imebaki 3,000. Hataki kufanyaje? Kuchukua, atakuwa amekosa sidqul muamala. Ni tofauti na kumpa hela yake ya nguo. Ukimpa hela yake ya nguo, akaenda kununua nguo ambayo ameipenda kwa bei aliyopenda, huwezi kumwambia sasa nimekupa shilingi 50,000, umenunua shilingi 50,000. 20 iko wapi? Ah, hiyo sio yako, nilishampa, hizo ndio baki. Nimeeleweka eh? Na toto mifano kwa sababu hii inatupa shida sana hii. Inatupa shida hii. Mafundi wa nguo analazimisha nguo yako ili apate kitambaa kwa kushona majora jora hivi. Hapana. Fanya kazi mlivyokubaliana, kilichobaki mrudishie mwenyewe. Sheikh Sulemani siku moja ananiambia kwamba mafundi wa ujenzi mpaka wana mbinu. Unaweza kufika kwambia simenti hamna. Kumbe simenti iko kwenye rundo la mchanga. Fukua mchanga ule. Ai, mesha eh. Ukiondoka jioni wanataka kuondoka ondoka. Jamani mbona muondoke hapa subiri boda. Ukiondoka tu anaingia kwenye rundo la mchanga. Tuache hizo zitatukwamisha, zitatufanya tusiwe watu wa la ilaha. Mtu mmoja anasema ahlu la ilaha illa Allah kathirun wal mukhlisuna qalil. Watu wa la ilaha wanajiita wako wengi, lakini watu ambao wamekaa perfect kabisa ni watu wachache sana. Chache. Tunaingia ngapi? Ya tatu inaitwa sidqul azmi. Sidqul azmi.
Ukweli katika maazimio, sidqul azmi, ukweli katika maazimio. Simba na Yanga wanacheza na ni wakati wa kuswali tarawehe kwa jamaa, na we ni mtu ambaye huwa huachi jamaa kwa tarawehe. Usiache jamaa ukaenda kuangalia Simba, utakuwa maazimio yako yamefifiria mbali. Falmuslimu Islam idha azama ala fi'li, atakapoazimia kufanya ma yanbaghi fi'luhu, ambacho kinatakiwa kukifanya, au unaweza kuleta ma yanbaghi fi'luhu, ambacho kinatakiwa kufanya, la yataraddadu fi dhalika, asiwe na nini? Asiwe na shaka shaka. Hivi leo niende darasa au niende nikasikilize nani CCM? Sidqul azm. Yakitokea mambo mawili, moja ahamu na jingine muhimu, unafanya ambalo ni unafanya ahamu, unaacha muhimu. Sidqul azm. Na hii ndio inatuvunjia ndoa sasa, kwa sababu tunapoingia kwenye ndoa, wanachuoni wanasema hii al-azmu nauan. Hii azmu ina aina hizi mbili. Kuna azmu inaitwa azmu al-ghilli, azmu al-ghilli, lakini kuna azmu inaitwa azmu al-hilli. Kuna mtu anaingia kufanya jambo, muonekano wake wa nje ni tofauti na muonekano wapi wa ndani. Mwanamke sasa, mimi naolewa lakini nikuta uko ovyo, nitatoka. Tajihudu. Wako wengi.
Azmu al-ghilli wa azmu
Hili kuna ghili, kuna ghilu na hili na hilu, tofauti hizo. Sasa Muislamu anatakiwa nawe na azmul hili, kunyoka namna hiyo. Anachodhamiria ndani ndicho kinachoonekana nje. Sema sidqul azm. Falmuslimu islam idha azama ala fi'l, anapoazimia kutenda mayambaghi fi'luhu au mayambaghi fi'lahu, kinachotaka kukitenda, la yataraddadu fi dhalika, huwa hana mashaka mashaka.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Ndio maana mara nyingi tunawaambia hata wale ambao tunapata misiba, tunawaambia mwezi wa Ramadhani fanyeni maziko baada ya swala ya adhuhuri, ili watu wengine azimu yao iendelee kuwepo pale pale. Kama imeshindikana kabisa, basi lazima. Na hii ndio hata kwenye ibada zetu, afdalu ibadati adwamuha wa inqalla. Ibada nzuri ni ile inayodumu hata kama ni chache. Fanya kwa kudumu, uwe na azmi.
Shekhe, hapo kwenye azmu al-ghilli, ghilli tafsiri yake.
Naam. Ghili ni kudhamiria nje kuzuri lakini ndani kubaya. Ndio ile waman yaghlul yaati bima ghalla bihi yawman qiyama. Tumekataa kughuli sisi. Na ndio maana hata wale watu peponi huwa wanasema wala tajal fi qulubina ghilla. Ghilli ni dhamiri mbaya ndani, lakini nje unaonekana kama ni mtu mzuri. Ndio tunasema Rabbana yaghfir lana dhunubana wal ikhwana alladhina sabaquna wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu. Yani waumini wa kwa nje wanakuona ni mtu safi, lakini kumbe unawatafuna. Unaweka unaambiwa kusimamia wakfu, unageuza wakfu kwamba ni wa familia yako. Yani nje unaonekana ni mtu ambaye wewe ukipewa jambo utaliongoza. Na ndio hivyo serikali wengine, serikali zingine ziko hivyo. Unatoa vitu vizuri, unaahidi vitu vizuri, lakini ukiingia mle wewe ndio mwizi wa kwanza. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo sidqu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa kweli kweli. Mpaka nia yako sidqul azmi. Kwa hiyo mtu ambaye kuna sala, muda wa sala umefika, lakini anaamua kwenda uwanjani kwenye mpira, huyo sio mtu wa la ilaha, mtu wa la ilaha awe hivyo, awe hivyo kabisa.
Hawezi kuacha swala akakaa mpirani anasubiri mpira.
Allahumma salli ala Muhammad.
Haipo hiyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwamba appointment yako na kademu ni baada ya tarawih. Mtu wa swala hilo hivyo. Thumma amanu thumma na unakuja kwa Allah akbar. Sasa imamu naye anachelewa. Umeanguka. Inayofuata ngapi? Yaani inaitwa sidqul wa'di. Ukweli katika kuahidi. Ukweli katika kuahidi. Sidqul ahdi. Ukweli katika kuahidi. Falmuslimu, muislamu, idha wa'ada ahadan, anapomwahidi mtu yoyote, anjaza lahu ma wa'adahu bihi, anamtekelezea yale aliyofanyaje, alomwahidi. Muislamu anakuwa hivyo. Muislamu anakuwa hivyo.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na katika vitu ambavyo kiyama vitakuwa na vituo ni ahadi, Sheikh. Wa auful ahda idha ahadtum innal ahda kana mas'ula, Sheikh. Ahidi timiza. Ahidi nitachangia, alafu baadaye unakuja kutufanyia usanii. Na usanii mwingine ni kwenye maharusi, yani wanataka kuhamasisha, mimi nitatoa 400,000. Kumbe nyinyi mna mbinu na wale watu wa maharusi, ili watu wachange, alafu baadaye utaleta hata mchango bana, ile lakini yangu ya kwenye nani, alafu baadaye jamaa anakurudishia. Hiyo ni kosa. Umekosea. Umekosea. Uliahidi uongo. Sidqul wa'd. Unamwahidi mtu tukutane saa 4, saa 4. Nilikwambia saa 4 vile au kumbe mwenyewe unajua ni saa 4, alafu ningefanya kama umepitiwa vipi? Hapo chini anasema idh khalful wa'di min ayati, kwa sababu ijulikane kwenda kinyume cha ahadi ni katika dalili za nini? Za unafiki, ni unafiki. Na inna munafiqina fi darkil asfali. Unafiki kitu kibaya sana. Makafiri hawakumsumbua sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila wanafiki ndio walimsumbua sana. Naona sura inazungumzia makafiri fupi, lakini sura wanafiki ndefu sana. Qul ya ayyuhal kafiruna, lakini idha jaka almunafiquna ndefu. Zungumza bwana. Kwa tuwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitokea mama mmoja alikuwa na watoto watatu. Mmoja akilia sana anamwambia nyamaza nikupe tende. Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia alaki tamra, tende unayo ema? Unayo tende wewe? Akamwambia la, sina tende, nataka tu anyamaze, nataka nimwambie hivi ili afanyeje? Mtume akamwambia usifanye hivyo kabisa. Ukiahidi ufanyeje? Kwa hiyo usimwambie mwanao kaa hapo nitakuletea juisi, alafu narudi huna juisi, umepata dhambi. Hakuna utani kwenye uongo, wala kwenye ahadi huwa hakuna utani. Nyamaza basi, na nikifika msikitini nitakuja nikubebe. Akanyamaza mtoto, ukirudi lazima ufanyeje? Sasa ameshanyamaza. Au huwa ni mara moja tu kumtania kama hivi basi. Hakuna. Hakuna kitu namna hiyo. Na ukuta ukisha umeshalala basi swala nyingine. Mtoto akishalala amshwi. Labda kama anapewa dawa au kama ni kusafiri, ziko dharura zile. Unajua amelala muda mrefu atachafua kitanda hizo. Lakini mtoto akishalala huwa haamshwi. Huwa haamshwi. Maana moja kati ya vitu ambavyo vinamsababishia mtu kukua kwa haraka ni usingizi. Sasa utawaribu usingizi mtoto. Unakuta mtoto amelala usimamshe, labda kama ni kupewa dawa au kama mnaenda safari au mnajua atakojoa nini, mwache. Lakini akitoka lazima umbebe. Ulimwahidi mimi naenda msikitini, baki hapo, weka tu, nikija mimi nitakubeba mama, nitakubeba mgongoni, baba mgongo, akija kweli weka mgongoni. Antawapeleka Salmakoni siku ya Eid. Alafu peleke watoto baki.
Yule mama alijua Mtume sallallahu alayhi wasallam hana tende. Alaki tamra, tende unayo mama? Ah, sina. Usimwahidi mtoto uongo. Mpaka ikamlazimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kutafuta tende ili aje ampe yule mama, afanye nini? Ampe mtoto kumnusuru.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli. Sio kwamba alimkataza tu, baadaye aliamka kwenda kumtafutia tende, akamwambia mpe tende wewe. Na ndio maana inna Allaha la yukhliful mi'ad, Mungu hahalifu ahadi. Kwa hiyo kuna sidqul wa'd. Ya tano na ya mwisho inaitwa sidqul hali, ukweli wa hali, ukweli wa muonekano wako. Hivi
Ndiye ni mtume bwana.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli, sidqul hali, ukweli wa muonekano. Hivi unavyoonekana hivi tunavyokuona ndio hivyo hivyo. Sidqul hali, ukweli wa muonekano, ukweli wa muonekano. Na ndio maana tunatapeliwa sana. Anakuja mtu namuona na masuti na mnyama yake, kumbe anavyoonekana maskini si hatari. Na watu wengi wameanguka duniani kwa kuwahukumu watu kwa jinsi wanavyo waona,
Oh.
Dhahir.
watu wanavyowaona. Wako wetu watu wajifanya ni maskini kabisa, watu wa kawaida, kumbe ni watu matajiri kweli kweli. Wakawa wanaangalia, manilladhi anfiqu alayhi sadaqati, nani ninaweza nikampa sadaka yangu mtu ambaye anaonekana ni mtu murwa, mtu mwenye murwa, nani? Anabadia kabisa nani? Kuja hapa Sheikh Omar, niongee soda Sheikh. Yaani wote hao kuona kwamba wanakuja kuniona mimi, anajua usio mnyumbani. Wako watu wanapenda wape sadaka zao watu wote, maskini na wasiokuwa, ile lisaili wal mahrumi, mwenye kuomba na asiye wanataka wape. Lakini sasa watu wengine wanajaribu, huyu yukoje? Kwa hiyo anaweza kufanya hapa kitu cha kawaida kabisa, mtu wa kawaida kabisa anakuja msikitini hapa anaswali tena, jamaa vipi? Jamaa wewe unamuona, unamuona hivi, kumbe anasikiliza tu. Kuna watu wajinga wajinga hapa au ni watu wa busara. Baadaye unakuja kukuta mtu anakupa kitu mpaka unashangaa. Mimi nilipatwa kujia na mtu akaja kuomba 500. Sheikh, 500, naomba 500. Asiwe malaika huyu. Kaingia mpaka uwani. Inshallah, Sheikh, nakushukuru bwana, inshallah. Kumbe mtu kweli kweli. Kweli. Kwa hiyo tuangalie sana muonekano, usikugururi, angalia kwa makini sana. Sidqul hal. Anasema fal muslimu la yadharu fi ghairi madhharihi, Muislamu huwa hadhihiriki kwenye hali isiyokuwa yake. Yaani Muislamu huwa hadhihiriki kwenye hali ambayo sio yake. Muislamu anatakiwa vile anavyodhihirika ndio iwe hali yake ile, labda kama anataka kutoa mtihani, lakini Muislamu watu wakujue.
Dhahir.
Yes, umeona? Almuslimu la yadhharu fi ghairi madhari, hadhihiriki kwenye hali isiyokuwa yake. Wala yudhiru khilafa ma yubtinuhu, wala huwa hadhihirishi kinyume na ndani yake. Yani Muislamu siri na dhahiri vinalingana, na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi alikuwa anasema, Mwenyezi Mungu, kama ulivyofanya nje yangu ni nzuri, basi naomba na ndani yangu ifanye iwe pia ni nzuri. Nimeeleweka jamani? Haya mazungumzo tumechukua muda, kwa hiyo tungesoma ibara zote hizi. Sasa tuhamie kule kwenye matunda ya ukweli. Nenda kwenye karatasi ya pili, namba 2. Na kama naenda haraka mnanirudisha, kwa sababu sisi hatusomi kumaliza, sisi tunasoma kufanyaje? Kuelewa. Hatuna haja ya kunania. Kama Abdullah ibn Umar alisoma Suratul Baqara zaidi ya miaka 10, sura moja aya 280 na miaka 10, zaidi ya miaka 10 anaisoma hiyo hiyo tu.
Allah.
Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka siku alizoishi ni nyingi kuliko idadi ya aya. Chukua hiyo miaka yake 66 hiyo. Anzia pale kwenye utume pale miaka 40, miaka 23, ifanye mara 360 na idadi ya aya. Siku ni nyingi lakini aya ni chache. Kwa maana siku nyingine aya zilikuwa hazishuki ili wafanyie kazi aya zilizopo. Kwa hakuna. Na hata Mwenyezi Mungu amemkataza Mtume swalla salama, usifanye haraka kabla hujaelewa bwana, kabla hujamaliza. Tulia. Haya. Karatasi namba 2 mmeiona eh? Aha. Namba 1. Umeona namba 1 ilipo? Pana kamstari ka kwanza juu. Mmekaona? Pana kamstari ka pili juu kutoka namba 1. Hamjakaona? Kuna hapo karaata alafu kuna namba 3. Kakangu Sheikh Jebo, umekaona mzee? Angalia ilipo namba, kuna namba 1 hapo chini.
طيب.
Rahatu dhamiri, umeiona? Sasa panda kamstari ka kwanza kafupi juu. Mmekaona? Panda kwenye kamstari ka pili, mmekaona? Baada ya namba 3. Anasema anna lisidqi thamaratu, hakika ukweli una nini? Ukweli una matunda, ukweli una tija, ukweli una faida. Tena amesema anna lisidqi, hakika una ukweli, thamaratu, matunda. Tena akaita nini? Tayyibatun, matunda mazuri, matunda bora. Yajiniha sadiqun, yajiniha asadiqun, huwa wanayachuma matunda hayo watu wa kweli, fi dunia wal akhirah, wanayachuma duniani na kumbe ukweli ni matunda najichumia. Maelezo haya pia yapo kwenye vitabu hivyo viwili, Min Wasaya Rasul sallallahu alaihi wasallam na Minhaju al-Muslim. Haya maelezo utayakuta pale. Anna lisidqi thamarati, hakika ukweli thamaratu una matunda, tayyibatun mazuri, yajiniha sadiqun, wanayachuma matunda hayo watu wema, fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo mtu muongo hana chochote. Alafu anasema min hadhi thamarati, katika matunda hayo ni haya yafuatayo. Naogopa kupeleka darasa kesho, itachukulia muda mrefu. Na matunda hapo ameyataja mangapi? Manne. Sasa mimi nitawapeni moja. Tuanze na hilo, alafu ikiwezekana kesho tuunganishe masomo mawili kwa pamoja. Tuunganishe haya matunda manne yaliyoandikwa hapa moja ambalo hapa alipo. Na sitaki kitabu. Sheikh, mbona angalia kwa hasira? Haya, tufanye basi, nilegeze msimamo. Mtafikiria. Sawa, kesho tufanye hivi. Tusome, tutasoma insha Allah taala haya matunda manne, alafu tusome na visa vya watu waliotumia ukweli, walifanikiwa au kufanikiwa, tuunganishe. Maana leo ilikuwa tumalize hizi alafu kesho tusome visa tu. Viko vingi, lakini nitaleta viwili. Kimoja kiko hapa hapa kwenye karatasi hiyo, kimoja kiko hapo kwenye namba 4, alafu nageuza huku nyuma kwenye namba 1. Kimetajwa. Leo niwaambieni faida moja ambayo hapo haijatajwa. Kwa jumla zitakuwa faida matunda matano. Nitawatajia kitabu baada ya kusoma kwa nitawatajia kitabu. Sheikh Abdalla hapo anaona bora arudi Dar es Salaam. Tulikuwa tumekumisi bana. Ndio maana hata katibu hapa amefurahi. Nataja moja lakini mliandike. Alafu nitataja na kitabu gani utalipata. Idha jamani, tunazungumzia sasa matunda ya nini?
Ya ukweli.
Matunda ya mtu kuwa mkweli kwenye hali zote, Sidqul hali, sidqul azmu, sidqul wa'di, sidqul hadithi, sidqul kadha kadha kadha. Na hizo pia mkizihifadhi itakuwa ni vizuri jamani. Au ni nyingi sana hizo? Kaka mzee, nyingi zikuzihifadhi hizi, hifadhi tu jamani. Sidqul hadithi, sidqul azmu, sidqul. Aya. Faida ya kwanza ya ukweli. Faida ya kwanza ya ukweli, idha tayari talabta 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 talabta, yani ile talaba talabta Allah Allah Allah, idha talabta Allah, idha talabta Allah bisidqi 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 a'taka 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 Allahu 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 mir'ata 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 tubsiru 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 kulla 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 shay'in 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 min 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 ajaibi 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 ai ajaibi ajaibi ad-dunya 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 wal akhirati wal akhirati wal akhirati wal akhirah. Nairudia, idha talabta Allah bisidqi a'taka Allahu a'taka Allahu mir'ata tubsiru kulla shay'in kulla shay'in min ajaibi dunya wal akhirah. Hebu nisomeni.
إذا طلبت الله بالصدق أعطاك الله مرآة تبصر كل شيء من عجائب الدنيا والآخرة.
Ajabu sana. Kitabu angalia Ar-Risalatul Qushairiyya. Kitabu Ar-Risalatul Qushairiyya. Nenda katika mlango As-Sidq. Ar-Risalatu Al-Qushairiyya. Ar-Risalatu Al-Qushairiyya. Hiyo nilisema tu nimeiongeza kwa mapenzi yangu hiyo. Ilikuwa tupite juu kwa juu. Idha talabta Allah bisidqi, utakapomtafuta Mwenyezi Mungu kwa kutumia ukweli. Idha talabta Allah bisidqi, utakapomtafuta Mwenyezi Mungu kwa kutumia ukweli, ataka Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Ataka Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa mir'ata. Sheikh Omar, nini mir'ata? Tafsiri nini? Kioo. Sheikh anasema kioo. Sheikh Ali, mir'ata atakupa nini?
Uono.
Uoni Sheikh Asa, Sheikh Ali hujajaribu mirata, kioo uoni. Ustadh Musa, mirata
Sheikh atakupa vioo.
atakupa vioo. Mwenyezi Mungu atakupa darubini.
Allah.
Ataka Allahu, Mwenyezi Mungu atakupa mirata, darubini. Mungu anakupa darubini. Tunajua darubini eh? Eh? Ukimtafuta Mwenyezi Mungu kutumia ukweli, Mwenyezi Mungu anakupa darubini. Ya nini? Anasema tubisiru kula shay'in, utakuwa kwa darubini hiyo unaona kila kitu. Tubisiru kula shay'in, kwa darubini utakuwa unaona kila kitu. Min ajaibi dunia wal, katika nini?
Maajabu.
Katika maajabu yote ya dunia utakuwa unayaona. Ndio mawali hao.
Darubini kama ile ya Saudia kutazama mwezi.
Darubini kama mwezi, darubini kama hiyo Marekani hiyo ambayo imepigwa darubini huko hapa. Mimi marehemu bibi yangu Mwenyezi Mungu amrehemu, alipata kuchukuliwa na majini kabisa, sio historia ya kutunga kabisa. Alikuwa anafua mtoni, kamaliza kufua, ameanika nguo zake, anafua anaanika kama mnavyojua mama yetu wa zamani. Kamaliza ajimwagie maji, basi kumwagia maji akatumbukia moja kwa moja, hawakumuona. Kakaa huko muda, akaja siku akatokea kama Mwarabu. Marehemu bibi yangu mimi za mamangu. Huyo mama alikuwa mkimwongelea hapa popote alipo anasikia.
Allahumma salli ala
Na ilitokea wakati wa mjomba wangu mimi mwanaye alikuwa anafanya kazi Mwanza Hoteli miaka ya 70, akiwa kama storekeeper, kikaibiwa kitu store. Wakati na Wahindi hao wakamwambia tunataka urudishe funguo unazo wewe. Wakati huo mama yake yuko Kasulu, yeye yuko Mwanza. Yuko Kasulu, yeye yuko Mwanza. Akamtuma mimi marehemu mjomba wangu mdogo, yani mjomba wake, akamwambia nenda, akamwambia kaka yako hicho kitu kimechukuliwa na fulani yuko Igogo, na wakienda mahala fulani watakiona. Akamwambie. Kapanda magari akaja hapa, akamwambia kaka yake hicho kitu bana, wakaenda wakaikuta. Yuko Kasulu, kitu kwa Mwanza.
Allahumma salli ala
Mirata, darubini. Kuna watu wa hivyo, kuna watu wanasema nenda sehemu fulani kwa jambo litatokea kule, kazuie. Na kweli wapo watu wa hivyo, lakini ili upate lazima uwe na sifa ya taqullaha wa kunu ma'a taqullaha wa qulu qawlan yuslih lakum. Hii ni faida ya kwanza ya kweli. Nimetaja kitabu au sijataja? Au tutafsiri ile Mungu atakupa vioo eti kama hivyo shetani.
Sheikh
Mungu anakupa kitu, unaona vitu ambavyo watu ndio ile wanasema nyoyo za watu wajuzi huwa wanayaona mambo ambayo hayaoni na watu wengine. Qulubul arifina lahu uyun, nyoyo za watu wenye kusoma watu huwa zina ndio yule mama alikuwa anasema shekhe nisamee shekhe, hakukutana na shekhe. Shekhe alikuwa amejilalia vitu vya namna, kapigwa na kitu kizito tu wa kweli eh. Ndio maana nikasema ukweli kuzungumza mpaka ninahitaji aya 160 kuzungumza. Ni jambo kubwa sana hili. Ndio maana ikaja tunapoambia marehemu wetu thabataka Allahumma bilqawli thabit, ukweli. Allahumma thabithu bilqawli thabit, ukweli. Darasa letu linaishia hapo. Na
Ile tafsiri ya
tafsiri ya
idha talab
idha talabta Allah bisidqi, ukimtafuta Mwenyezi Mungu kwa ukweli, hakuna ile chenga chenga. Siku hizi wako kuna maneno anasema nini hili? Maneno hakuna mbambamba eh. Unamtafuta Mwenyezi Mungu hakuna mbambamba. Unamtafuta kwa ukweli. Anasema ataka Allahu mirata, Mwenyezi Mungu atakupa darubini Sheikh. Tubsiru kila shay, utakuwa unaona kila kitu. Min ajaibi. Unajua duniani kuna maajabu mengi eh? Min ajaibi dunia wal akhirah.
Siku moja ameingia mtu mmoja sokoni na mtu mzima, akamwambia mama, nataka kununua hapo, usinunue. Mbona huwa naona kila kitu, usinunue. Wakaenda wanamwambia nunua kwa huyo. Sio uchawi shehe mzee. Sio kama tupigwa chale sio unaona sio wachawi. Ah. Kuna mtu kaingia sokoni anamziwia mtu, ni mgeni, kaondoka na mwenyeji wake wameenda sokoni. Huyu mwenyeji ana mtu ambaye ni kanuni, huwa ananunua hapo, akamwambia usinunue hapo. Huyu ndio anasema hakuna mwenye kuuza mwingine bidhaa yupo tena. Nunua kwa sasa. Kafika nyumbani akamwambia yule sio mtu mzuri, anauza uchi. Jamani tuishie hapo. Na hiyo wakati mwingine sio uchawi shehe, ni ucha Mungu Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ni makhraja hayo watu wanapata.
Makhraj.
Makhraja. Kwa hiyo unaruzukiwa pale ambapo utegemei. Riziki sio lazima iwe hela. Inaweza riziki ikawa ni maono. Kwa hiyo dunia ina maajabu mengi sana. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Naomba kufahamu shekhe, pale sijaelewa vizuri uliposema watoto hawaamshwi, sababu sisi tulikuwa tukikua zamani magharibi inaingia, mwamsheni huyo, magharibi inaingia.
Kuna muda hutaki kulala hata mtu mzima. Usingizi una aina, muda umeshaisha tena nini? Hiyo nitabu.
Basi inshallah.
Usingizi una aina, kuna kailula, kuna ghailula, kuna failula, kuna ghulu. Usingizi una aina nne. Sasa kuna muda ukifika hutakiwi kulala, unatakiwa na kuna muda ukifika watoto hawatakiwi kucheza nje, wanatakiwa wawe ndani. Na tumeona sisi wewe ndani Sasa unakaa. Alafu nasema wazee hawakusoma. Wazee walisoma shekhe. Kuna wakati Mtume swalla salama anakataza watoto wasicheze nje, wawe ndani kwenye majumba yao, kwa sababu ndio wakati shetani wamemaliza vikao, mashetani sasa wanapita mitaani. Kwa kuta mtoto wako yuko nje, unaweza ukamgusa alafu ikaleta shida. Jamani, tukitoa sadaka pia unanuia. Kwa sisi ambao wazee wetu wameshakwenda kheri, sababu ziwaendee, Mungu apokee soyamu, afanye nini, tuna maana mengi tu. Na unaomba kusema muda umeisha shabatu. Allahumma rabbana na unaomba leo na sawa. Muda umeisha saa 12 na dakika sasa. Na nyinyi ndio mnatoka mbali. Allahumma rabbana anfa'na bi ulumika. Andikeni maswali. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi alimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqiha lana wa qarabati lana fi dinina ma alil quturi untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqhu kulla